Aliumba kwa neno mbingu na nchi, atiisha kwa neno mamlaka zote, atahukumu kwa neno siku ya mwisho.
Wapendwa katika Kristo, tumsifu Yesu Kristo. Karibuni kwenye tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, Jumatatu, juma la 26 la mwaka C wa Kanisa, tarehe 30 mwezi wa 9 mwaka 2019. Leo napenda kualika tutafakari juu ya unyenyekevu ambao ndio kiini cha Injili tutakayosikia leo. Pia leo kwa namna ya pekee kanisa linaadhimisha kumbukumbu ya Mtakatifu Jeromu, padre na mwalimu wa kanisa, ambaye alizaliwa huko na kuishi Yugoslavia. Baada ya kuhitimu masomo yake, aliamua kuishi maisha ya kujinyima anasa na kwenda mashariki ya mkoa wa Yugoslavia kuishi maisha ya tafakari. Mtakatifu Jeromu alifanya kazi ya kutafsiri Biblia takatifu kwa lugha ya Kilatini. Mwenyezi Mungu alimjalia Mtakatifu Jeromu uchaji wa pekee kwa maandiko matakatifu, maandiko ambayo aliyapenda kwa moyo wake wote. Basi kwa maombezi ya Mtakatifu Jeromu, tumombe Mungu atujalie neema ya kupenda kujifunza neno la Mungu kwa unyenyekevu katika maisha yetu. Karibuni sasa tusikilize somo la Injili ilivyoandikwa na Mtakatifu Luka sura ya 9 aya ya 46 hadi aya ya 50. Wakaanza kuhojiana ni nani atakayekuwa mkubwa miongoni mwao. Naye Yesu alipotambua mawazo ya mioyo yao, alitoa mtoto mdogo akamweka karibu naye, akawaambia, yeyote atakayempokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi, na yeyote atakayenipokea mimi ampokea yeye aliyenituma. Kwa kuwa aliye mdogo miongoni mwenu nyote, huyo ndiye mkubwa. Yohana akajibu akamwambia, Bwana mkubwa, tuliona mtu akitoa pepo kwa jina lako, tukamkataza kwa sababu hafuatani na sisi.
Yesu akawaambia, msimkataze, kwa kuwa yeye ambaye si kinyume chenu yu upande wenu. Neno la Bwana. Wapendwa taifa la Mungu, kama nilivyotangulia kusema hapo awali kwamba unyenyekevu ndicho kiini cha tafakari ya siku ya leo. Bwana wetu Yesu Kristo akiwa mfano halisi wa unyenyekevu mkuu. Leo katika Injili tumesikia mjadala kati ya wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo kuwa nani miongoni mwao atakuwa mkubwa. Wanafunzi wa Bwana wetu Yesu Kristo walikuwa wakifikiri ukubwa wa kidunia ambao unaangalia kutumikiwa na si kutumikia. Yesu hali akijua mawazo ya mioyo yao alitoa mtoto mdogo akamweka karibu. Rejea Injili ya Luka sura ya 9 aya 47. Bwana wetu Yesu Kristo alifanya hivyo ili kuwapa mfano kuwa ukubwa katika ufalme wa Mungu hauangalii sura bali utu wa ndani, yaani kuwa tayari kujinyenyekesha mbele ya Mungu anayetuita kuwa wanyenyekevu ili kuwatumikia watu katika unyenyekevu na kweli. Basi baada ya kumtoa mtoto mdogo akawaambia, yeyote atakayempokea mtoto huyu kwa jina langu anipokea mimi, na yeyote atakayenipokea mimi ampokea yeye aliyenituma. Kwa kuwa aliye mdogo miongoni mwenu nyote, huyo ndiye mkubwa. Rejea Injili ya Luka sura ya 9 aya 48. Kristo mwenyewe anaonyesha hali ya unyenyekevu katika kukubali kuitikia mapenzi ya Baba yake. Wapendwa taifa la Mungu, unyenyekevu ni njia salama ya kuwa tayari tunapoitwa na Bwana wetu ili kufikia ufalme wa mbinguni pamoja na Bwana wetu aliye mnyenyekevu mkuu. Basi yeyote ajinyenyekeshaye kama mtoto huyu, huyo ndiye aliye mkuu katika ufalme wa mbinguni. Rejea Injili ya Mathayo sura ya 18 aya ya 4. Wapendwa taifa la Mungu, Yesu Kristo aliye kielelezo kamili cha unyenyekevu anatukumbusha kuwa tayari kujinyenyekesha kwake ili tupate kustahimili na kustahimilishwa mbele ya Mungu. Wapendwa taifa la Mungu, napenda sasa kualika kila mmoja kujifunza kwa dhati kabisa unyenyekevu ambao Bwana wetu Yesu Kristo ndiye kiini halisi cha unyenyekevu huo alioonyesha katika kukubali mapenzi ya Baba yake na kutii hata kufa, naam, kufa kifo cha msalaba, ili ulimwengu upate kukombolewa. Basi wapendwa, tumuombe Mungu atujalie neema ya kujifunza kuwa na unyenyekevu ili kufanya mapenzi ya Mungu aliyotuachia Bwana wetu Yesu Kristo, kuwa wanyenyekevu kama alivyokuwa mnyenyekevu kwa Baba wa mbinguni. Pia tumuombe Mungu kwa maombezi ya Mtakatifu Jeromu, padre na mwalimu wa kanisa, atujalie hamu ya kuchumilia ufalme wa mbinguni kwa unyenyekevu na kujifunza kwa dhati na kutafakari kwa kina maandiko matakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeandaliwa na kuletwa kwenu na Frateli Peter Arnold Kisanko kutoka Jimbo Katoliki la Sumbawanga, mwaka wa 3 wa masomo ya falsafa katika Seminari Kuu ya Mtakatifu Antoni wa Padua Ntungamo, Jimbo Katoliki la Bukoba.